Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametaka kurejeshwa kwa sheria ya fedha za hazina na ustawi ya maeneo bunge NGCDF ya mwaka 2015 iliyotangazwa hivi karibuni na Mahakama Kuu kuwa kinyume cha katiba. Akizungumza katika eneo la Narumoru mjini Nyeri, Nyoro amesisitiza jukumu muhimu la hazina hiyo katika maendeleo ya maeneo bunge na hata kufadhili masomo ya wanafunzi, akionya kuwa kuondolewa kwake kutawadhuru Wakenya. Jopo la majaji watatu limeipa serikali miaka 2 kuvunjilia mbali hazina hiyo na kusema ni njia mojawapo ya ubadhirifu wa fedha za umma.
Bunge nauliza mahakama yetu waangalie hii maneno ya kusema CDF itafutiliwa mbali. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi ya CDF. Kama mbunge wa Kiharu, shule zetu zote za msingi zinakaa academy, zote ziko na tiles huku chini. Wanafunzi wa Kiharu wa day schools wanalipa 1,000 peke yake kwa sababu ya CDF. Tukisema CDF ikwishe, ni hawa wazazi wa Kenya tunabebesha mzigo ya school fees na maendeleo.